Mila na desturi kandamizi ni miongoni mwa vitu vinavyokwamisha ndoto za mtoto wa kike.
Kulikuwa na mila, wanashangilia, wengine wanapiga vigelegele kimya kimya mle, ila wengine bila kusikia. Wewe unasikia tu kididididididi, kidididididi, maana yake kwamba ni furaha kubwa kumpata mtoto wa kike, kwa sababu kwanza atakapozaliwa pale na kukua, mtoto wa kike atasaidia kazi zote za nyumbani.
Swala zima lilikuwa ni kwamba ni kukaa nyumbani kuolewa basi.
Swala zima zamani ni kuolewa tu basi.
Akienda shule hajui hatajua kufanya familia, kuwa na mji. Tunaiona nchi inabadilika, lakini katika kubadilika tunarudi tu kule, kwa sababu sasa hivi mambo hayako sawa.
Sauti ya mtoto wa kike lazima isikike.
Mtoto wa kike anapokosa elimu anakuwa asikilizwi. Kwa mfano akitoa maamuzi yoyote labda katika familia yake, kwa sababu hana elimu, hajaenda shule, anakuwa asikilizwi.
Kutokupewa elimu mtoto wa kike kunamsababishia athari kama vile kunyanyasika katika familia anayoenda kuishi. Kwa mfano, ameolewa, hakupata elimu, yani hajasoma, ameolewa na msomi, ameenda kule, kadiri yako yeye anakuwa ni tegemezi. Kila kitu anamtegemea mwanaume, na mwanaume sio kila kitu anakupatia.
Huyu mtoto wa kike alikuwa anatamani awe mtu fulani, kwa mfano rubani. Sasa anapokatazwa, yani ndoto yake inazima.
Yote haya utayapata kupitia kipindi cha Kisima cha Kale Hakifukiwi kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Msichana Online TV. Msichana ni tai na siyo kuku. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwenye kurasa zetu za kijamii. Msichana TV ni nguvu ya jamii.